Ameeleza kuwa marehemu alikuwa akisakwa na watu wasiojulikana kuhusu utata wa mchango wa hafla ya kanisa.
Barabara ya Nakuru kuelekea Nairobi, eneo la Diatomite. Hapa ndipo Padre John Maina Ndegwa alipatikana akiwa ameketi kwenye jiwe hili na kuokolewa na Msamaria mwema ambaye tutamuita kwa jina Matthew, Alhamisi tarehe 15 mwezi huu.
Saa 4 za mchana ndo nilikuwa natoka na spare part kutoka Gilgil, then nikapatana na mtu ananiwivia mkono, nikasimama, hata nilikuwa nafikiria ni customer.
Matthew anaeleza kuwa Padre Maina alikuwa na majeraha kichwani na alikuwa akiomba msaada. Alimkimbiza hadi hospitali ya St. Joseph's eneo la Gilgil ambako alifariki.
Akaniambia, "Hey, nimepewa dawa nipeleke hosi." Ndo hapo nikaanza kujua venye nitamsaidia, kasimamisha gari and then at last nduthi ikasimama, ndo nikamchukua nikamshikilia, nikaacha nduthi yangu side ya barabara, nikampeleka.
Kifo cha Padre Maina kinachunguzwa kwa kina, kwani matukio ya mwisho kabla ya kufariki kwake yamezua maswali. Siku moja kabla ya kupotea kwake, Padre Maina aliegesha gari lake mjini Nyahururu. Msaidizi wake wa nyumbani aliyewasiliana naye kwa simu amesema kuwa padre alimwarifu kuwa hatarejea kwa chakula cha mchana kwani alikuwa safarini. Simu yake inaaminika kuzimwa katika eneo la Nyahururu siku hiyo. Maafisa wa upelelezi sasa wanachambua rekodi za mawasiliano ili kubaini ni nani aliyezungumza naye kabla ya kutoweka ghafla. Matokeo ya upasuaji wa mwili hayakubaini chanzo cha kifo cha Padre Maina. Makachero wamekusanya sampuli kutoka mwilini mwake kwa uchunguzi.